Hali gani mwana sport, uhali gani mwana Steam TV. Huu ni wakati mwingine tena kwenda kukutana katika meza ya uchambuzi ndani ya Steam TV. Jina langu ni Steven Mapunda na ukiniita golikipa wa zamani utakuwa umepatia kwelikweli. Ndani ya Steam TV tunakwenda kuiangaza mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unataraji kuchezwa pale Kagera, ambapo tutakumbuka kuwa mchezo wa mwisho Simba alitoka kumfunga Azam FC goli 3-0, lakini pia Kagera Sugar mchezo wake wa mwisho ametoka kupoteza mbele ya Dar es Salaam Young Africa kwa goli 1-0. Tutaenda kuuangaza mchezo huu, je, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Na pia tukiangalia katika msimamo wa ligi ni kila mmoja nini ambacho anakitafuta kwa ajili ya kuweza kubahatika na maokoto mwishoni mwa msimu. Katika meza ya uchambuzi ni naye Muniri Duma ambaye atatupitisha bako to bako, sako to sako, hatua kwa hatua kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Muniri Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Salama kabisa.
Naona ligi inazidi kupamba moto na mtanange umekuwa mzito kwelikweli.
Ligi inaendelea patamu, ligi imefika patamu, sehemu yenye maamuzi, kila mmoja hataki kufanya uzembe.
Tunaona Simba mchezo wa mwisho ametoka kumfunga Azam, anakwea pipa kuelekea kule Bukoba kwenda kupambana na Kagera Sugar. Anakwenda kukutana na Minziro. Minziro huyu bwana wamezoea kumuita Baba Isaya.
Fred Felix Minziro.
Fred Felix Minziro Baba Isaya.
Naam.
Sasa mimi ninakupa zile za ndani kabisa kwamba huyu Minziro bwana ana mtoto wake mwingine anaitwa Jenny.
Naam. Naam.
Kwa huyu Minziro anaitwa Baba Jenny. Yaani watu wamezoea kumuita Baba Isaya, lakini namuintroduce mtoto wake mwingine anaitwa Jenny.
Naam, naam.
Minziro Fred Felix Minziro Baba Jenny. Nafikiri Baba Jenny imekaa vizuri zaidi. Watu wanaweza wakaanza kusakasaka huyu Jenny vipi? Ameshafika umri wa kuweza kufanya chochote au inakuwaje?
Ili wafanye lao jambo.
Ya, kwa hiyo ana binti yake mmoja, binti Black Beauty safi kabisa anaitwa Jenny.
Naam.
Kwa hiyo Jenny Minziro, ewa hivyo hivyo.
Jane Minziro. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huyu Minziro bwana jina lake lingine ni Fred Felix Minziro Baba Jenny.
Naam. Sio Baba Isaya peke yake.
Sio Baba Isaya peke yake.
Naam, naam.
Ya, kwa hapo wa Simba wanakwenda kukutana na Baba Jenny. Nini ambacho tunataraji kwenda kukiona?
Itakuwa mechi nzuri. Namna ambavyo timu hizi zinakwenda kukutana ni timu ambazo zinaongozwa na makocha wazawa tupu. Ukiangalia namna Felix Minziro amekuwa akitengeneza timu yake ni sawa na Juma Mgunda ambavyo timu yake amekuwa akitengeneza namna ya uchezaji. Wote ni walimu ambao wanaamini sana katika vijana na wanaamini sana katika mpira kutembea. Nafikiri itakuwa mechi nzuri sana kutazama, hasa ukiangalia timu zote mbili zimetoka kucheza mechi ngumu. Ukitaka kuangalia Kagera katoka kucheza dhidi ya Yanga kapoteza, naye ametoka Dar es Salaam kapanda ndege amerejea Kaitaba. Nafikiri Simba anamfuata Kagera mwenye kutoka kwenye maumivu, wakati Simba akitoka kwenye furaha ya ushindi dhidi ya Azam.
Na tukiangalia kwa position ya timu zote mbili, tukimwangalia Simba Sports Club amefikisha alama 56 akiwa nyuma ya Azam. Nini ambacho tutarajie kwenda kukiona anapoenda kukutana na Kagera Sugar, ambaye huyu Kagera Sugar naye pia ana possibility ya kupanda hadi kufikia kwenye top 4 kama mechi zake za mwisho atacheza vizuri?
Nafikiri itakuwa mechi ngumu kweli kweli kuitazama, hasa ukiangalia Simba mara ya mwisho kupata matokeo ya ushindi Kagera ni muda kidogo umepita. Amekuwa anakutana na changamoto na performance ya Kagera, namna ambavyo Kagera wamekuwa wakicheza wakiwa Kaitaba wamekuwa superb kweli kweli. Ukiangalia idara, hasa idara yao ya kiungo ikiongozwa na Abdalla Seseme, zao la kutoka Simba hili toka limetoka Simba hili zao limekwenda kuweka kukita mizizi yake pale Kagera Sugar. Ukitaka kuangalia namna mkongwe Hamisi nani Obrey Chirwa namna anavyocheza akiwa Kagera pale, nafikiri Kagera na kikosi kizuri sana ambacho ni kikosi ambacho kinaweza kupambana timu yoyote. Ukiangalia kina Muhiru wamekuwa katika form nzuri, namna ambavyo Kagera Sugar wanacheza wanafanya mechi hii dhidi ya Simba ikawa mechi tamu, kwa sababu Simba wanapenda Mgunda anataka timu ichezee mpira, Felix Minziro anataka mpira utembee. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri kutazama, mechi ambayo haitakuwa na makando kando yoyote ya kusema kuna timu ya kuzuia. Zote zinapenda kushambulia. Tutaona mechi nzuri, mechi tamu, mechi tafu.
Mechi ikiwa ina flow kweli kweli, na ukiangalia hapa makocha kama alivyosema Mchambuzi wa kimataifa kabisa Munil Duma anasema kuwa makocha wote ni wazawa, kwa hiyo mechi inatazamiwa kuwa mechi ya viwango kwelikweli. Huku kuna Fredi Felix Minziro, huku kuna Juma Ramazani Mgunda, ambao hawa wamekuwa ni makocha wazawa, lakini wamefanya mambo makubwa kwelikweli. Mgunda kwa historia alikuwa mchezaji bwana, nafikiri ukirudi kwenye makablasha utagundua hilo. Alikuwa ni forward moja matata sana, alikuwa akifanya mambo makubwa sana, na ule mwili usione vile alivyokuwa kijana, alikuwa mwepesi kweli kweli.
Nafikiri wanakutana watu ambao katika karia hawatofautiani sana, maana Felix Minziro alikuwa fundi kweli kweli pale Young Africans. Kwa hiyo nafikiri wanakutana wachezaji wa zamani kwenye karia mpya ukocha. Nafikiri kila mmoja anakwenda ana deserve kufundisha ligi ya Tanzania, namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza timu zao zinavyocheza. Nafikiri kama nilivyosema, mechi itakuwa tamu sana kuitazama, hasa ukiangalia kina Mubaraka Yusuf Abed, ukiangalia hasa kwenye idara ya ulinzi akina Luhende mkongwe huyu mara kadhaa hadi amekuwa akihusishwa kwenda Simba Sports Club, namna amekuwa akicheza Kagera Sugar. Ni timu ambayo ukienda hovyo utarudi na utaangukia pua. Wanacheza vizuri sana Kagera Sugar, wanaenjoy kucheza football. Nafikiri uwanja wao una deserve kuwa na timu kama Kagera Sugar. Wamekuwa katika kiwango bora miaka mingi kweli kweli. Timu yoyote inayokwenda uwanja wa Kaitaba huwa inakuwa na hali ngumu katika kutoka na matokeo.
Hivi ndivyo Munil Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa kila ambaye amefika Kaitaba haijakuwa rahisi kuweza kuondoka na matokeo. Je, itakuwaje kwa Simba Sports Club wanapokwenda katika uwanja wa Kaitaba? Je, watafanikiwa kuondoka na matokeo ama itakuwa tofauti? Mimi sijui na wewe hujui. Tufuatilie pamoja mchezo huu ambao unakwenda kuanza hivi punde. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.